Nafasi hii kuwapa salamu watazamaji wetu wote wa Tanganyika TV ambao mnapatikana dunia nzima. Hapa ni Kalunja ya tano, sehemu inaitwa Kubashimombo. Ukiangalia nyuma yangu kuna bomba. Hili bomba limenipa shauku ya kuja moja kwa moja nije niwaeleze kwa nini hili bomba liko hapa. Ni bomba ambalo limetiwa na Tearfund, shirika ambalo linapatikana kwa Marekani. Ndio limeona kwamba watu wa Kalunja ya tano wanapata tabu ya maji, ni siku nyingi wanakunywa maji ya Tanganyika. Na hizi bomba pia zina masharti yayo. Sharti yayo moja ni kabla ya kuingia hapa unavua viatu. Ni tofauti na bomba zingine. Kama huko kwenu unaingia na unakuja kuteka maji unavaa viatu, huku kwetu sisi tunavua viatu. Ni sheria za kwetu na tutazitunza kwa sababu tunapata maji mengi na zaidi. Nitaka tu nikwambie kwamba zitakuwa ni shukrani za wakaaji wa Kalunja ya tano kuhusu kuletewa maji na Tearfund. Tutafikisha shukrani zao pia kwa shirika na kwa watazamaji wote wa Tanganyika TV kusema kwamba leo Kalunja ya tano tumepata bomba. Ni bomba moja tu ambalo linagawa maji Kalunja ya tano nzima. Mimi ni Rashidi Lusambo Brino, niko naye aka PC nyuma kamera. Mambo bi mkuu.
Jambo,
Labda kwa majina.
naitwa Kuzaima Yango, naikaa Kalunja ya tano, nchi inaitwa Bashimombo.
Hapa ni Kubashimombo. Kabla Tearfund hajawaletea bomba hii moja, mlikuwa mnakunywa maji gani?
Tulikuwa nakunywa maji ya Tanganyika ama ya visiwa.
Na hiyo abisio dawa gani walikuwa wanaletea dawa mlikuwa mnakunywa?
Hakukukua dawa yoyote, tulikuwa nateseka tu, vidudu kila kitu ni hivyo.
Na vile Baraka ni moja kati ya vile ambayo inakuwa nakumbwa sana na ugonjwa wa kuharisha, yani kolera. Kipindi kile nyewe mlikuwa mnaishi vipi? Mlikuwa mnajikinga vipi na magonjwa?
Hakuna kabisa, tulikuwa najikinga, lakini tulikuwa nakunywa hivyo hivyo tu. Kuhusu magonjwa ni Mungu tu ndo mwenye anajua.
Na wewe pia ni mzaliwa wa hapa au uliolewa hapa Kalunja?
Nimeolewa tu hapa Kalunja.
Una miaka mingapi toka uolewe Kalunja?
Nafikisha mwaka mmoja.
Mwaka mmoja uko hapa.
Ndiyo.
Na huo mwaka mzima mpaka sasa hivi, kwa wale ambao waliwapa nafasi ya kuwaletea bomba ambao ni shirika la Tearfund liliwaletea bomba, na Kalunja ya tano ni kubwa sana, ila bomba ni moja. Watu wanakuwa wanafanya aje mkuteka maji? Je, nyie kama wanawake hampigani pigani vurugu vurugu?
Kwanza tunashukuru sana kupitia hayo maji ya Tearfund. Lakini tulikuwa nateseka siku nyingi tangu mababu tunateseka kwa kukosa maji. Na tunashukuru sana Tearfund kwa kutuletea bomba hata moja. Tuwe tu tunajihifadhia hiyo bomba kwa kupata maji. Lakini sio wanawake tutashikamana na tuikae kimoja kwa sababu tukue nini? Tuikae tukue pamoja, tukue napata hiyo maji. Hata chombo kimoja kimoja tutarizika na hivyo tu. Lakini tunaomba kwa shirika lingine lile, tunaomba sana lizidi kuja litupatie ingine bomba Tearfund.
Na kabla ya Tearfund haijaleta bomba, je, mliwahi kuona hata mmoja kati ya mashirika mengine na wahi kufika na kuja kuwaulizia kuhusu masuala ya maji au
Hapana.
ni Tearfund tu?
Ni Tearfund tu.
Na ilifika hapa baada ya miezi mingapi na ikafanya hivyo?
Haijafikisha hata mwezi mmoja.
Ulikuwa na lipi lingine la kuongeza tofauti na hili?
Shukurani tu kwa Tearfund, na tunye tunaweza kiomba, tunaweza omba ingine mashirika kama ingine ije, kama Tearfund ije itutilie ingine bomba turizike na maji.
Iko mtazamaji wa Tanganyika TV, nipo Kalunja tano. Lengo kubwa la kuja Kalunja tano, tutakuja kuongelea swala la maji. Unajua ni bomba moja tu, ila kuanzia Kalunja ya kwanza mpaka Kalunja ya tano, kila Kalunja na bomba hili moja moja, na kila Kalunja watu wako wengi. Je, yale maji yanaenea watu, wanawake mkiwateka hawapigani, sababu zinakuwa nyingi, na tujue kabla bomba hazijakuwa hapa Kalunja ni maji gani walikuwa wanatumia. Ndio kwa maana niko natimba sehemu nyingi nyingi kuongea na wakaaji wa Kalunja ya tano. Hapa nitakutana na mzee amevalia nguo ya Tearfund, atajitambulisha kwa majina na tutajua yeye ni nani, na ataongelea pia naye kuhusu maji. Karibu mzee.
Okay, asante. Mimi kama vile mshirika wa Azurep, mshirika wa Tearfund, kwa wanaoongoza kazi ni shirika ya USA kwa kazi ya maji. Kwa hiyo tumeshukuru kwa sababu Tearfund ilitutilia maji kuanzia Kalunja ya kwanza hadi Matongo.
Ya kwanza.
Kwa hiyo mimi amnao hapa, mimi kama vile mkubwa wa plombier Au mkubwa wa Azirep kwa community ya kazi ya maji kwa kutengeneza mtambo wa maji. Kweli nao hakika kwamba maji ni yana udhaifu, na kama maji ni ya udhaifu inabidi kama kuna shirika zingine tunaomba watusaidie ili tupate maji iwe kuwa mengi.
Ndio. Na kabla Tearfund haijaleta bomba hapa, ni watu wamesumbuka miaka mingi sana, walikuwa na tatizo ya kunywa maji, na hapa moja kati ya sehemu ambayo kuna vuma sana magonjwa ya kipindupindu, Baraka ni mojawapo.
Chafu.
Hapa mlikuwa mnakunywa maji ya Tanganyika na maji ya Fisiwa. Wakati wa kolera ilikuwa inakuwa vipi?
Wakati ya kolera ilikuwa hivyo gisi unavyoongea hapo, kwa sababu tulikuwa na usumbufu wa maji na maji safi ambayo iko filtre, kwa sababu kule ambapo tunaleta maji ni maji ambayo inatoka kwenye filtre, yani tulikapte maji, haiko asema inatoka kwenye mtoni inatiririka, hamna wala haina maji ya Tanganyika, ni maji iko inatoka chini ya udongo, iko filtre, ni maji safi kwa kila mtu ambaye anawe usafi wa kutengeneza kwenye uwanja wake. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba usafi, kila mtu anaombewa awe na usafi kwenye uwanja wake. Tuwe na choo, uwe na nani na chakaa ya kutia masani, uwe na usafi kwenye upango wako, usio usafi wa na kusikue majani, na pamoja Bonne Fontaine iwe na usafi ili tuepuke kipindupindu isituzuru kwa raia pamoja na sisi wenye kuhamasisha.
Watu kwa sababu ya maji. Labda turudie upande wa pili mzee, tuongelee swala la ili swala la watu kabla wanawake, kuna wanawake kusema kabla ya kuteka maji, kuna kuteka maji pale wanatakiwa kwanza uvue viatu ndio uende kuteka maji. Hiyo sheria nayo ilikuja vipi?
Okay. Watu wa Zirepe walisema kwamba njoo kuhamasisha. Watu wa Zirepe walisema kwamba ukitaka kuteka maji kwenye Bonne Fontaine, umbali wa ile lupango ya Bonne Fontaine unavua viatu. Kwanza utakaa nyumbani kwako, unakuja unaosha dumu lako la maji la kushota maji. Kama hauna msafi, unafika pale kwenye nani, kwenye Bonne Fontaine, unampatia mtu mwingine akupatia maji tofauti na ile upango ya Bonne Fontaine, pembeni ya lupango ya watu kushotea maji, njoo kuepuka kipindupindu. Unasafisha dumu lako, yani vyombo vyako vyote vile, ili viingie kwenye lupango, ili kwa kupata utaratibu wa kushota maji safi.
Mtoto haruhusiwi kuteka maji pale.
Mtoto harusiki.
Wanaruhusiwa watu wa miaka ngapi kupanda?
Watu wanarusika kuanzia miaka 17, miaka 15 kupandisha hadi. Hiyo ndio utaratibu wa Azirepe ubete ya Faundi, kwa sababu ile lupango inatiliwa kwa sababu ya mazingira ya usafi wa Bonne Fontaine.
Kuna sehemu zingine tumezoea huku town Baraka Center na sehemu zingine zingine mtu akienda kuteka maji mpaka uwe na 100, 200 bido moya. Sasa sijui nyie hapa kama sijui mko unaita pako termo mko unaita Bonne Fontaine, mnafanyeje pale wanawake au wanaume ambao wana shida kwenda kuteka maji?
Bonne Fontaine.
Sijui na wenyewe wanaweka kwanza 100 au 200 au Tearfund iliweka bomba free kusaidia watu.
Okay, thank you. Unaongea vizuri kwa sababu utaratibu ambao tunao ni kwamba kwa sababu shirika la Faundi linasema kwamba ala tukabidhi maji, ila wenyewe ndio wakingana mtambo wa maji.
Maji. Hawajawagabizi nyie raia maji. Wao ndo angali na mtambo.
Okay. Kwa hiyo ikiwezekana wakitupa maji kwa utaratibu ambao wanao, wakitupa maji au wakitukabizi maji, ndio tutakuwa na utaratibu wafungua maji kuanzia saa 1 hadi saa 2, kuanzia magharibi kuanzia saa 8 hadi saa 10. Utaratibu utakuwa kwa community ya Azrep, kwa sababu kwa sasa hivi ni mtambo wa maji unaoongozwa na Tearfund. Kwa hiyo sheria zote sisi ambao tutapewa mtambo wa maji, sisi ndio tutapewa sheria na sisi ndio tutatia sheria.
Labda upande wa Tearfund ulikuwa na neno lipi la shukrani, kwa sababu ni moja kati ya shirika ambalo limeonyesha mfano wa kuigwa kuletea watu wa Kalunja ya sio Kalunja yote tu mpaka kumatongo wameamua kutembeza mtambo wa maji ili watu wapate maji safi. Ulikuwa na lipi la kuambia
La kuongezea, okay, la kuongezea ni kwamba sisi watu wa Kalunja Kuanzia Matongo hadi Mamlenda Kabela hadi mpaka Kandali, tangia mababu zetu tulikuwa hatuyapata maji safi kuanzia mababu zetu, na mpaka kwa sasa hivi tushakuwa na maji.
kama shukrani?
Tunashukuru sana kwa sababu hiyo maji na ambayo inajenga mwili wa mtu, inatosha vidudu tumboni, kwa sababu ni maji unakunywa, ni maji safi. Na kwa hiyo watu, kila mtu anashukuru, pamoja na viongozi. Tulikuwa na meri wa mwanamke alikuwa pale kwenye okay.
Maire de la ville.
Tulikuwa naye kwenye seminaire pale ku kanisa ya Methodist pamoja na wengineo wa Tearfund. Alishukuru sana na kwa kazi tuliyofanya alishukuru sana, kwa sababu tulikuwa hatutazamie kama tutapata maji siku hata hii hata moja, lakini kwa sasa hivi ni maji ya kudumu.
Moja ya kudumu.
Kwa hiyo tuilinde kwa afya na kwa amani na kwa upendo.
Asante sana. Sisi ni Tanganyika TV na PC atakupa nafasi ya kukuonesha yale maji ya visiwa ambayo walikuwa wanatumia, utayaona, ambao watu wa Kalunja walikuwa wanayaona, na maji ya Tanganyika utayaona, kwa sababu kutoka hapa na kwenda baharini sio mbali, na kutoka hapa na kwenda sehemu ambako visiwa vinapatikana pia sio mbali. Sisi ni Tanganyika TV, tunapatikana platform zote ulimwenguni. Ukiandika Tanganyika TV pale utatupata. Pia usio nakosa kuacha comment yako, kusubscribe channel yetu na kuwatumia wengine, ili unakuwa wa kwanza kufata interview zetu za matangazo, biashara na hali mbalimbali. Sisi ni Tanganyika TV, mimi ni Rashid Lusambo Brino mbele ya kamera, nyuma ya kamera nilikuwa naye kipindi bomba sijakuwa Kalunja ni Loole Loolu.
Toni ambao ulikuwa natumika PC.
Hayo ndo majina mawili, so kuna Loole na Loolu, Loole Loolu. Sasa hapa ndo sehemu kidogo nashuka. PC walete tuje tuangalie maji ambayo walikuwa wanakunywa kipindi hawajapata bomba na ziwa Tanganyika. Ndio vitu ambavyo ndo maji ambayo walikuwa wanatumia, mpenzi mtazamaji, watu wa Kalunja, na maji yenyewe ndo haya hapa yanaonekana kabisa kukauka. Okay. Natumaini ndo hapa. Haya, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, haya ndo maji ambayo kidogo yalikuwa yanatumika kipindi kile Tearfund haijaleta bomba. Imagine ni miaka mingapi watu wamefanya wako wanakunywa yale maji ya Tanganyika na haya maji Loole lo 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 Loolwa. Ndo maji yenyewe haya. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, sitakuwa na mengi sana kuongea hapa, ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.